Katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira hapa nchini, vijana wameshauriwa kugeukia fursa zilizopo katika sekta ya kilimo ambazo kwa sasa zinachochea ukuaji wa shughuli za viwanda pamoja na sekta nyingine zinazohusisha bidhaa za kilimo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba kutoka mkoani Njombe.
Kupitia mradi wa chai wa serikali kwa kushirikiana na kampuni inayotoa huduma kwa wakulima wadogo kumewezesha kukua kwa mradi katika maeneo tofauti kama ilivyo katika eneo hili la vitalu ambapo panazalishwa miche ya chai. Makundi ya wananchi wanajitengenezea kipato kulingana na uwajibikaji katika shughuli za uzalishaji wa miche pamoja na ujenzi wa miundombinu kwenye vitalu, huku idadi kubwa ikiwa ni vijana ambao wanaeleza namna wanavyonufaika na shughuli za shamba.
Kwa upande wangu naweza nikasema nimefanikiwa sana kwa mradi huu kulingana na shughuli ninazozifanya kuanzia kuandaa chai mpaka mwisho mpaka inavyoenda shambani. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia kuandaa chai hapa bustanini, watu wanapata faida nyingi, wanapata ajira nyingi, kuanzia wale wanaojenga mabanda wanapata ajira ya ujenzi wa mabanda, wanaochukua contract za kujenga wanapata. Kitoka hapo kija washindiliaji wanapata ajira ya kushindilia hivyo viriba ambavyo vinawapa hela nyingi tu. Mtu nakuta kwa siku moja na kwa siku 3 anajaza tuta moja ambalo lina thamani ya 100,000.
Nimejitahidi kufanya kazi na ninaona hapo mbele kutakuwa kuna manufaa makubwa sana kwa ajili yangu.
Mtaalamu wa chai ambaye pia ni msimamizi wa shughuli za kwenye vitalu anasema kuwepo kwa mradi kumekuwa ni fursa kubwa hasa katika mgawanyo wa ajira.
Swala la chai au vitalu hivi kwa ujumla sio swala la mwaka mmoja, ni swala linaloenda miaka 10. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 tutakuwa na ajira hizo zinazoendelea.
Kwa upande wake, waziri mwenye dhamana ya kazi, ajira na vijana, Jenista Mhagama, amewataka vijana wajitahidi kumiliki ardhi kwa ajili ya uzalishaji wa kilimo.
Ukiacha zile ajira za moja kwa moja labda kiwandani, ajira zile ambazo sio za moja kwa moja za huduma labda kwenye mashamba, uvunaji wa chai na nini, lakini na wenyewe wakimiliki maeneo kadhaa ya ardhi, halafu wakawa ni wazalishaji na wakashiriki pia kwenye shughuli nyingine za ajira za namna nyingine, tunaweza kuwa pia tumetatua tatizo kubwa la ajira kwa vijana.
Kwa sasa mamia ya wananchi bado wanajitokeza katika vitalu vya uzalishaji wa miche pamoja na shughuli kwenye mashamba makubwa ya chai. Emmanuel Kalemba, Azam News.